Mwaka huu tutarajie kuna ngoma ngapi ambazo labda una ratiba ya kuzitoa zaidi ya Bado?
Kwenye album kutakuwa na nyimbo 10.
Nyimbo 10.
Yeah. Yaani ukitoa Bado, Kidonda Changu na Ayola kuna 7 zinafuata. Kwa hiyo zitakuwa na nyimbo 10 katika album.
Oh. Zote zimefanywa na producer mmoja, WCB?
Hapana. Hapana. Tofauti tofauti. Nimefanya ngoma na Shady Clever. Nimefanya na maproducer tofauti tofauti kwa sababu WCB kama WCB hawajaniwekea limit kuwa ni rekodi pale tu. Kuna sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza kurekodi ambapo unahisi kuwa utafanya muziki mzuri. Rekodi, si tunataka nyimbo nzuri tu. Yeah.
Ah, okay. Hiyo poa sana. Kwa hiyo umefanya na producer gani mwingine hata zaidi ya Shady Clever?
Nimefanya na producer tofauti tofauti pia. Nimefanya na Maneke, nimefanya na producer tofauti. Tudi Thomas nimefanya naye nyimbo pia. Yeah.
Okay. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani baada ya kuingia WCB?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yamebadilika. Nimejuana na watu wengi sana, nimepata mafanikio. Waungwana wanakuambia kutangaza ulicho nacho sio kitu kizuri, japokuwa ukitangaza una inspire watu wengine pia kufanya kazi kwa bidii. Lakini kutangaza kwa sisi Waswahili wenyewe tunajijua sio kitu kizuri, kwa sababu naweza nikasema napata riziki kwa sababu naihudumia familia yangu, wananitegemea sasa hivi. Unajua kwa tuna mtoto wetu maarufu anafanya kazi ya muziki, so kidogo ninachokipata najaribu kushare nao. Lakini pia nimeongeza marafiki pia, watu tofauti tofauti maarufu na wasiokuwa maarufu, kwa sababu watu maarufu akina Farii, akina Tekno tunajuana nao, akina Yemi Alade tunajuana nao. Ni vitu ambavyo havikuwa rahisi wakati niko nje ya WCB. Akina Donald, akina Mafikizolo tuna meet nao, tunaongea nao, umeona? Yeah, kama hivyo tunakutana na akina Huda.
Okay.
So ni vitu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu kabla sijawa WCB.
Project.
Aha.
Project. Okay. Sawa, na umeshawaza labda kurudi shule kidogo? I mean, kuiongezea lugha iwe kubwa zaidi kwako?
Lugha nasoma lugha kwa sababu kuna mwalimu pale ofisini WCB anafundisha lugha. Lakini kuiongea lugha kabla hujajua vizuri sio kitu kizuri kiungwana. So kuna mwalimu pale special kabisa kwa sababu msanii wote wa WCB, kwa sababu tunahitaji kutanua muziki wetu ufike, tupate tuwe na market ya nje pia. So hatuwezi kuwa na market ya nje, uendaje market ya nje wakati international language huwezi kuongea? Inakuwa ni vigumu. Inakuwa ni vigumu, so tunajaribu, management iliona hilo mapema, so wakalishughulikia. Kuna mwalimu pale anatufundisha lugha vizuri, panapo majaliwa. Interview ijayo nikija hapa
Bana, hiyo good news. Hiyo sijawahi kukusikia ukisema popote, eh?
Kabisa.
Au ushawahi kusema popote?
Hapana.
Na ni muda gani sasa hivi toka umeanza kusoma?
Na kama mwezi hivi na nusu.
Na huyo mwalimu ameanza kufanya kazi lini?
Mwalimu ana kama miezi miwili hivi.
Na anakufundisha wewe mwenyewe?
Hapana, kuna wasanii wengi pale, kuna Raymond pia yuko pale. Raymond, alafu pia kuna sababu tunataka ikiwezekana WCB mzima basi wao wanajua kuongea lugha, wale ambao hawajui wao wanajua kuongea. Wale ambao wanajua basi ni so kuna madancers, kuna videographer, kuna maproducer. Ikifika muda wa darasa tunakuwa wengi sana. Kwa sababu tunachohitaji ni kukuza muziki wetu ufike mbali. Hatuwezi kwenda international, hatuwezi kukuza muziki kwenda mbali bila kujua international language. So kila mtu analitambua hilo, tunashukuru management yetu imetuambia na tunalijua hilo. Basi kuna ni kitu kizuri kukifanya.
Kwa management inalipia kila kitu.
Yeah.
Huyo teacher.
Yeah, kabisa.
Na mko kama darasani kama wangapi hivi kwa haraka haraka?
Tupo wengi kama 16 hivi.
Ratiba inakuwaje ya shule kuingia darasani? Yaani kila siku saa ngapi lazima muwepo ama?
Inakuwa ni vipindi viwili, inakuwa ni asubuhi saa 4 mpaka saa 6, alafu kuna saa 2 mpaka saa 4 usiku.
Kila siku?
Yeah.
Du.
Ila Jumapili tunapumzikaga mwalimu.
Jumamosi?
Tunafanya.
Kwa hiyo Jumatatu mpaka Jumamosi. I say, hiyo nzuri sana.